Poa. Joyce Ombeni, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Na naona leo kulikuwa na tamasha pa Shamla Shamla, lakini MC ulikuwa ni wewe. Nahitaji kufahamu ilikuwa kwaje mpaka kupata ile shavu la MC?
Afsa ni mdogo wangu na pia tuko pamoja katika huduma hii ya uimbaji. Kwa mara nyingi huwa napenda kusupport waimbaji.
Waimbaji ambao walikuwa wakitoka katika Bongo Flava na kuja kwenye gospel mara nyingi wamekuwa wakitoa malalamiko kusema kwamba hawapati support huku. Nahitaji sasa kufahamu kwako, Afsa ametoka kwenye Bongo Flava amekuja kwenye gospel. Kwa nini imekuwa rahisi nyinyi kumpokea tofauti na wengine ambao wanavyolalamika?
Ni yeye mwenyewe jinsi ambavyo aliamua kujichanganya na waimbaji wa gospel na pia uvumilivu wake na kuamua kusimama. Wengi ambao huwa wanatoka kule wanakuja huwa wanafikiri kwamba wakija kwenye gospel inakuwa ni rahisi wao kutambulika kwa sababu walishatambulika kule. Lakini ukweli ni kwamba inakuwa tofauti. Ukishafika kwenye gospel lazima pia utulie ili uweze kutambulika tena kwa namna nyingine, ambapo inachukua hatua. Kwa hiyo mwingine akiona mbona nimefika sioni chochote, anaamua kugairi, anarudi tena kule.
Sawa, mara mwisho umeachia wimbo lini?
Kiukweli nimeachia albamu ya Tenzi, nafikiri ilikuwa ni mwaka juzi, lakini mwaka huu Mungu atanipa neema, nafikiri mwezi wa tano mwezi wa tano nitakuwa na uzinduzi. Lakini sasa hivi tayari nimeshaanza kufanya video ya Tenzi zile za rohoni, wengi wanazijua na nitazindua, lakini pia nitaanza kurekodi album nyingine. Kuna nyimbo ambayo huwa naimba sana mara nyingi, Yesu Nipendaye, kama South Africa hivi naimba style yake. Kwa pia nayo nitaiweka kwenye audio pamoja na nyimbo nyingine ambazo zipo. Kwa nitaanza kwenda studio muda si mrefu.
Hivi swala la waimbaji kufanya kuzirekodi tenzi za rohoni hivi ina maana gani? Ina maana ni uvivu wa kufikiri ama nini? Maana Martha Mwaipaja ana albamu pia ya tenzi na wewe una albamu pia ya tenzi, lakini pia kuna kina George Banali pia wana albamu za tenzi. Kwa nini sasa kila mtu afu tenzi zile zile mnashindana ufundi wa sauti au?
Sio uvivu wa kufikiri, kwa sababu hao wote tayari wana album ya nyimbo za kutunga. Mimi mmojawapo nina Nilale, nina album zangu mbili za nyimbo za kawaida. Kwa Tenzi ni album ya tatu. Lakini hii kitu nilisikia rohoni kwa muda mrefu sana sana. Yaani hata kabla kipindi wakina Pendo Kilailo walikuwa hawajaanza kuimba, nikiwa binti nikawa nasema natamani kuja kurekodi hizi nyimbo za vitabuni. Kwa hiyo nilipokuja kusikia wakina Upendo na Christina wamerekodi, nikawa nasikia shauku zaidi. Na shahidi atakuwa ni producer Baraka, kwa sababu nikiwa nikienda pale kwake kipindi nilikuwa mjamzito, nilikuwa naenda pale studioni kwake kuwasaidia watu kuimba, nikawa nasema sana natamani kufanya Tenzi za Rohoni, nasikia rohoni kufanya hichi kitu. Producer Baraka nani, producer JB ni Baraka JB akaniruhusu kurekodi pale bure bila hata kumpa pesa kwa kipindi kile. Akasema, dada, naona hichi kitu kiko ndani yako, hebu fanya alafu utatafuta tu pesa utanilipa. Kwa mimi ndani yangu ni kitu ambacho nilikuwa nasikia moyoni, na namshukuru Mungu baada ya kuzimba hizi nyimbo nimepata faraja kubwa moyoni, na nashukuru watu wengi wamependa sana, na ninapata support kubwa sana kwa watu wa KKKT, Anglikana, wa Pentecoste, wanapenda sana hizi nyimbo na huwa wananunua sana. Na mimi nimechanganya vitabu vitatu: Tumwabudu Mungu Wetu, kitabu cha KKKT, nyimbo za Injili pamoja na Tenzi za Rohoni.
Poa, albamu yako ilikuwa inasambazwa na nani?
Albamu yangu ya Tenzi ilikuwa inasambazwa na Mhubiri, na albamu yangu ya Nilale kipindi cha nyuma audio ilikuwa inasambazwa na Mama.
Kwa nini mara kwanza ilikuwa ikisambazwa na msambazaji mkubwa Mamu, lakini hii ya pili kaja kusambazwa na Mhubiri? Mhubiri sawa ni msambazaji mkubwa, lakini sio kama Mamu eh?
Kwa kweli wakati nimetoka tu kwenye uzinduzi, Mhubiri alinitafuta yeye, kwa hiyo nikaenda nikaingia nao mkataba kwa kipindi kile, lakini kwa sasa hivi kutokana na wimbi la soko lilivyo, mara nyingi naziuza mwenyewe zaidi.
Unapouza mwenyewe unahisi kwamba kile ambacho unachokipata kwamba kinarejesha, kinakuwa kinaleta mrejesho mzuri?
Kwa sababu mimi mbali na uimbaji nina huduma nyingi ambazo nazifanya, kuhubiri, masemina mbalimbali. Kwa hiyo kiukweli namshukuru Mungu kwamba watu wananunua na wananisupport sana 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 sana.
Poa, mimi nashukuru kwa time yako.
Amen. Asante sana Gazuko, Mungu akubariki sana.
Barikiwe.